الحمد لك يا الله، جعلت الفردوس لعبادك المؤمنين نزلا، فلك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. الحمد لله الذي يسرها لنا ويسر الأعمال الصالحة لنا، فلم يتخذ السالكون إلى الله سواها شغلا، وسهل لهم سبلها فلم يسلكوا سواها سبلا. خلقها قبل أن يخلقهم، وأسكنهم إياها قبل أن يوجدهم، وحفها بالمكاره ليبلوهم أيهم أحسن عملا، وأودعها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، وفوق ذلك خالدين فيها أبدا، خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. شهادة أدخرها لي ولكم إلى يوم المصير، شهادة عبده وابن عبده وابن أمته، ومن لا غنى به طرفة عين عن رحمته وفضله ومنه وكرمه، ولا مطمع له في الفوز بالجنة والنجاة من النار إلا بمنه وكرمه ورحمته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين وقدوة للعاملين ومحجة للسالكين وحجة على العباد أجمعين. شرح الله به الصدور وأنار به العقول، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. قد كان هذا الكون قبل وصوله شؤما لظالمه وللمظلوم، لما أطل محمد زكت الربا واخضر في البستان كل هشيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ni wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, bila shaka hakuna ambaye kwamba katika dunia hii hatamani kuwa na mali. Hakuna ambaye kwamba katika dunia hii hatamani na yeye kuwa na kiwanja chake. Hakuna katika dunia hii asiyetamani na yeye kuwa na nyumba yake, kuwa na bustani lake. Sisi haya yote tuyatamani, na huenda hapa duniani tukafanya bidii tutakaoifanya, lakini tusipate yale tunayotamani. Bidii tutaenda mbio, turauke usubuhi makazini, tukija na usiku tumechoka, lakini tusipate kile ambacho kwamba tunakitamani. Ingawaje dunia hii ni duni, na hivyo hivyo tunatamani kumiliki kitu katika dunia hii. Swali ni je, akhera, pepo iliyokuwa na thamani, je, hatutamani tuwe na nafasi ndani yake?
Ni jambo la kusikitisha sana Allah kuisifu pepo kwamba pepo upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Wa jannatin ardhuha samawati wal ard, na pepo ambayo kwamba upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Bila shaka kwa maelezo haya tunakubali ya kuwa pepo ni kubwa kushinda mbingu, pia kushinda ardhi. Lakini masikitiko ni kuwa mimi na wewe tumebahatikiwa kupata nafasi katika ardhi hii, wakati ni sehemu finyo, ni sehemu ndogo, lakini huenda tukakosa nafasi sehemu ambayo kwamba ni kubwa kushinda hii. Tukakosa nafasi ya kuishi katika pepo ambayo kwamba upana wake na ukubwa wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Na tukisema hivi hatukusudii pepo zote zikikusanywa ndo sawasawa na mbingu na ardhi. Ni pepo moja katika pepo ambayo kwamba ni saba zilizoandaliwa waumini. Ndugu Waislamu, tunataka tuongelee makazi ambayo kwamba ndani yake hakuna kuzeeka. Wewe waonaje hapa duniani uneemeshwe upewe kila kitu, lakini mwisho wa kwisha unafurahika, lakini unajua ya kuwa mali unayoimiliki itabakia kuwa ni yako, ingawaje ukifikisha miaka 60, 70, 80 hautakuwa na raha na mali yako. Hata upewe wanawake unaowataka, chakula unachokitaka, malazi unayoyataka, lakini kwa sababu umeshazeeka huwezi ona raha ya kitu chochote. Peponi hakuna kuzeeka. Peponi hakuna kuwa mgonjwa. Peponi hakuna kuhuzunika. Peponi ni maisha ya milele na neema na starehe peke yake. Kwa hiyo nataka tugusie tu siku ya leo yale makazi walioandaliwa waumini peponi, kwa sababu leo ukiona mtu alivyojenga nyumba yake watamani laiti ingekuwa ni yako. Ukiona msikiti vile umejengwa Masjid Yusuf, watamani kila siku kama wewe ni shekhe uwe ni khatibu Masjid Yusuf, kwa sababu waona mashallah mazingira mazuri, spika nzuri, kila kitu kizuri. Hivi ni vitu vimetengezwa na binadamu, vinatuvutia na vinafanya tutamani na tumezee mate, na mwisho wa kwisha tunaridhika na kiasi aliyotupatia Mungu. Je, nyumba ambayo kwamba mjenzi wake ni Allah tabaraka wa taala, kwa nini tusiwe na hamu kupata nafasi katika nyumba hiyo? Je, nyumba ambayo kwamba imeandaliwa na Allah tabaraka wa taala na sifa zake ni hizi nitakuja kuzitaja. Je, mimi na wewe hatuko tayari tupate nafasi katika dunia, katika nyumba hiyo? Wallahi, hapa duniani Allah anampatia anayemtaka, sawa anayempenda ama anamchukia, lakini pepo hawatapewa isipokuwa wale wanaopendwa na Allah tabaraka wa taala. Duniani uende ukaenda mbio, lakini usipate nyumba, usipate chochote. Ingawaje pepo ya Allah ukisema utaazimia uende mbio, bila shaka lazima utaipata biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule ambaye kwamba atakataa. Masahaba wameshangaa, ni nani atakataa kuingia peponi? Akasema, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar, atakayenitii mimi ataingia peponi na atakayeniasi mimi ataingia motoni. Waislamu, chagueni katika haya mawili, neema inayodumu na neema inayokwisha na kumalizika. Hivi mimi na wewe utachagua neema ipi? Hata ukitaka kununua vitu unaangalia original. Sisi tunasema feki, hii ya Mchina haidumu. Na pia jiulize, pumbao, wataka pumbao lenye kudumu ama lenye kumalizika kwa miaka 60 na 70? Sasa wewe ndo utakayejichagulia. Swali la pili, katika mashaka, tabu, dhiki, huzuni inaodumu na huzuni inaokwisha, hivi huzuni ipi ndo tunaichagua sisi? Bila shaka huzuni ya duniani ni yenye kumalizika kwa muda fulani na ni yenye watu wanaweza kuivumilia, lakini huzuni ya akhirani haina mwisho wala haimaliziki, na hakuna yoyote ambayo kwamba anaweza Kuivumilia. Fa innal jannata la mathila laha fahiya daru an-na'im al-mutlaq alladhi laysa fihi qaidun ala ahadin fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun wa hiya khuludun da'imun wa baqa'un ghayru muntahin. Janna haina mfano wake, ni neema zote ziko ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndani yake kila mtu atapata anachokitamani na utapata kinachofurahisha macho. Peponi moyo wako utastarehe ndani ya pepo, macho yako yatastarehe ndani ya pepo, kiwiliwili chako kitastarehe ndani ya pepo, tofauti na duniani. Huenda ukawa wacheka moyoni, lakini wacheka machoni, lakini moyo wako uko ndani ya dhiki. Huenda ikawa unang'ara, lakini moyo wako watoa uvundo na unanuka. Hii ndo dunia ilivyo. Lakini pepo ya Allah kila kitu ni kizuri. Waqad wasafaha Allahu fa ahsana wasfaha wajammalaha fa ahsana jamalaha wasammaha fa ahsana asma'aha qala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhillah ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Na Allah ameisifu na akaipatia sifa nzuri sana, na sifa zote za pepo tutakazozitaja bila shaka haitakuwa sawa sawa na wewe vile utakavyokuiona pepo ilivyo. Walaysa alkhabaru kal'iyan, na haiwi sawa unachosikia na utakachokiona. Hizi sifa tumeelezewa sisi ili tuwe na hamu ya kuingia katika pepo hiyo. Kitu chochote kizuri tutakachosikia sifa yake, tuna hamu ya kukimiliki, tuna hamu kama ni nyumba ya kuishi ndani yake. Sasa ni sisi saa hii tukisikia sifa hii pepo, tufanye bidii ili tuwe ni wenye kumiminiwa rehma ya Allah na kuipata pepo hii. Na hapa ndipo tutajua ya kuwa matendo yetu hayatoshelezi wala hayana thamani ya sisi kulipwa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na hili nalikariri na narudia kuambieni, fanya utakavyofanya, usiku mzima usilale wewe, swali mchana kila siku, bakia ukifunga, toa sadaka mali yako yote ufilisike, lakini bado hiyo haijakuwa sababu ya wewe kuipata pepo. Mnajua kwa nini? Kwa sababu ya kuwa pepo imeumbwa na Allah na wewe umeumbwa na Allah, na mali utakaotoa umepewa na Allah, na chochote unachofanya ni taufiki ya Allah. Pale unaposwali umetumia kitu gani chako wewe umswalie Mungu? Oxygen ya Allah, energy uliokuwa nao umepewa na Allah, body uko nao umepewa na Allah, pumzi unapumua umepewa na Allah, kila kitu umepewa na Allah. Sasa kwa nini tufanye kisha tulipe? Lao ingekuwa tunafanya na hatulipwi, ingekuwa ni uadilifu wake Allah. Lakini kwa sababu yeye ni arhamur rahimin na yeye ni akramul akramin, tunafanya kwa sababu ambazo kwamba ametupa yeye, kwa viungo alivyotupa yeye, kwa vitu alivyotupa yeye, na bado yeye anatulipa kwa yale ambayo kwamba tunayafanya, kando na kuwa yale tunayoyafanya hayamnufaishi chochote, na tukiacha kufanya hadhuriki na chochote. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, mukifanya mazuri faida yake kwenu nafsi zenu, na mukifanya maovu hasara yake ni juu ya nafsi zenu. Allah sema lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale wanaofanya mazuri watalipwa mazuri na zaidi, watalipwa pepo ya Allah na watalipwa zaidi ya pepo ya Allah. Hakuna neema kubwa peponi kama neema ya kumwona Allah tabaraka wa taala. Na mimi nawaambieni leo, itakuwa Allah ni dhalimu mkubwa sana ikiwa yeye atawalipa waumini kwa kumwabudu yeye wakati hawajamuona na wasimuone. Atawalipa waumini kwa kumwabudu yeye kuingia pepo yake wakati wamemwabudu hawajamuona, kisha waingie pepo ya Allah na wasimuone Allah, itakuwa ni dhulma. Neema kubwa iliyoko peponi ni kumwona Allah, kama adhabu kubwa iliyoko motoni ni kukosa kumwona Allah. Ndio kaona Allah katika Qur'an Anaongea makafiri, anasema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, hakika hao makafiri siku ya kiyama wataziwiliwa, wawekewe pazia wasimuone Allah tabaraka wa taala. Ikiwa makafiri itakuwa kwao ni adhabu kutomuona Allah, na waumini wakikosa kumuona Allah pia kwao itakuwa ni adhabu vile vile. Sasa ipatikane tofauti watu wa motoni na wa peponi, ni kuwa waumini watamuona Allah tabaraka wa taala na nyuso zao zitakuwa ni zenye kung'aa, hazitakuwa na vumbi, hazitakuwa nyeusi, hawatakuwa na udhalilifu, bali watakuwa ni watu waliokirimiwa. Wala shakka anna aljannata khairun min hadhihi alhayati alfaniya wa annahu la muqaranata bainahuma asla. وقد قال الله تعالى للذين أحسنوا الحسنى للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. Haina shaka kwamba janna ni bora kuliko dunia hii inayokwisha. Na ukitaka kujua dunia ni duni, ni pale alipowapatia dunia wale ambao kwamba wanamkufuru yeye. Hii ndio ikawa ni dalili tosha ya kuonesha dunia ni duni. Ndo maana wanaomkufuru Allah kina Firaun walipewa ufalme mkubwa sana, alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Lakini kiumbe bora hata kumshinda Jibril alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anafunga jiwe tumboni kwake kuziwia mgongo wake usiweze kupinda kwa njaa nyingi aliyokuwa nayo. Huyu anayemwabudu Allah kusema subhana rabbiyal a'la, anakosa chakula miezi miwili kutia mdomoni. Aisha anasema miezi miwili nyumba ya Mtume haijawashwa moto, twala tende na maji peke yake. Lakini yule anayesema ana rabbukumul a'la yuko na kila kitu ameneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Hii inatujulisha nini? Dunia ni duni. Ndo maana Allah akachagua hawa anaowapenda asiwape dunia, ingawaje wapatie sehemu yenye thamani, nao ni pepo yake Allah tabaraka wa taala. Waqad wa'ada Allahu wa huwa la yukhlifu al-mi'ad wala budda an yatahaqqaqa wa'duhu. Qad wa'adaha alladhina amanu wa wa'adaha al-muhsinin. وقد قال فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Hii ni ahadi Allah tabaraka wa taala amewaahidi waumini, na bila shaka fawa'duhu sabiq, fawa'duhu sadiq wa aqduhu sabiq. Ahadi ya Allah ni ya kweli na ishapita ahadi amewaahidi waumini, na pia akasema hawajui haijui nafsi kile ambacho kwamba kimefichiwa katika qurratu ayun jazaan bima kanu ya'malun. Ndugu Waislamu, hebu kwanza tugusie kijumla jumla pepo ina neema kiasi gani. Angalia Mtume aliyopewa Jawami'ul Kalim. Hadithi hii iliyopokewa na Anas ibn Malik ni hadithi imetaja jambo moja tu ya kujulisha pepo iko na neema kubwa na starehe kubwa kushinda chochote. Na hadithi hii imejulisha moto ni adhabu kubwa kushinda chochote. Sikieni hadithi imepokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyamah fayusbaghu fi an-nar sabghatan thumma yuqalu ya ibna adam hal ra'aita khayran qat hal marra bika na'imun qat fayaqulu la wallahi ya rabbi. ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة فيصبغ صبغة في الجنة فيقال له يا ابن آدم هل رأيت بؤسا قط هل مر بك شدة قط فيقول لا والله ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط ولا رأيت شدة قط. Sikieni hadithi hii. Analetwa mtu ambaye kwamba ilikuwa ni bilionea duniani, mtu ambaye kwamba ilikuwa ameneemeshwa kwa neema nyingi duniani, lakini mtu huyu wa motoni anaingizwa motoni mara moja tu, kidogo tu, kidogo tu anaingizwa motoni, kisha baadaye yotolewa, yaulizwa, je, ushawahi neemeshwa? Ushawahi pata neema?
Yomjibu Allah, yomwambia, na hapa Mungu, maisha yangu yote mimi sijawahi ishi katika neema, maisha yangu yote sijawahi starehe, adhabu kubwa kiasi hii. Huyu ameingizwa mara moja tu, amesahau kila kitu ambacho kwamba ilikuwa yuko nacho, neema zote alizoneemeshwa nazo amesahau kwa mara moja tu. Siyo mdanganya Mungu, adhabu imekuwa nzito mpaka amesahau maisha aliyokuwa nayo. Je, yule ambaye kwamba moto itakuwa ni makazi yake, hali yake itakuwaje? Analetwa mwingine ni mtu wa peponi, lakini maisha yake duniani ilikuwa ni mashaka, ni tabu, ni dhiki, ni huzuni, hakuna furaha, stress tu. Anaingizwa peponi kidogo, kisha baadaye anaulizwa, je, ushaipatwa na dhiki? Ushaipatwa na huzuni? Ushaipatwa na mashaka na tabu? Yuasema maisha yangu yote sijaipatwa na mashaka na tabu wala dhiki. Hii ni kuonesha neema kubwa kiasi gani. Mara moja tu inakusahaulisha kila kitu chako. Je, yule ambaye kwamba itakuwa haya ndo makazi yake? Kwa hiyo mimi na wewe tujiulize swali, twaitanguliza neema na starehe zinazomuudhi Allah? Tukiingizwa motoni tusahau starehe zote hizi, ama tutavumilia na dhiki tulizokuwa nazo tumtii Allah, ili tukiingizwa peponi tusahau mashaka yote tuliyoyapata. Sikieni Abu Huraira radhiallahu anhu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine, qulna ya Rasulullah hadithna anil jannati ma binauha, ewe Mtume wa Allah, tueleze kuhusu janna. Janna imejengwa na mawe yapi? Janna imejengwa vipi? Hebu tusikieni janna ilivyojengwa, alafu tutafute katika dunia hii ni nyumba gani imejengwa kama janna. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, labinatun min dhahab wa labinatun min fidda milatuha almisk wa hasbauha اللؤلؤ والياقوت وترابها الزعفران من دخلها ينعم ولا يبأس ويخلد ولا يموت لا تبلى ثيابه ولا يفنى شبابه. Anasema pepo imejengwa na mawe ya dhahabu, mawe yake ni dhahabu na mawe mengine ni fedha. Mjenzi ni Allah tabaraka wa taala. Haya mawe siku zote ikiwa wajenga, ukiyapanga unayapanga tu, ama katikati unatia simiti, katikati si yako simiti. Mtume anasema wa milatuha almisk, na simiti ya kufanya haya mawe yashikane vizuri, yapangike vizuri ni miski. Miski ndo simiti yenyewe. Na siku zote simiti yachanganywa maji na mchanga, si ndio? Ndio yapatikana na simiti, si ndio? Kwa sababu peponi mchanga wake, angalia subhanallah, muujiza uliokuwa hapa mbele. Mtume anasema waturabuha zafaran, na turabu yake, mchanga wa pepo ni zafarani. Mchanga wa pepo ni nini? Zafarani. Hii yote ni madini, vitu vya thamani, lakini peponi mchanga wake ni zafarani. Ingawaje huu mchanga ukichanganywa na maji wabadilika, unakuwa ni miski, si mchanga tena. Ndo maana yale maji utakaokunywa waumini peponi, Allah sema yusqauna min rahiqin makhtum khitamuhu misk, mwisho wake ni miski. Yale maji wakinywa mwisho wake ni miski, harufu ni ya miski, na mwisho ndani ya ile glasi inabakia ile michanga michanga ya miski. Pepo mchanga wake ni zaafaran, na mchanga huu ukichanganywa na maji unakuwa ni miski, na hiyo ndio imejenga matofali ya peponi ambayo kwamba ni dhahabu na fedha. Anaingia peponi ananeemeka, wala huzuniki wala hapatwi na mashaka, na anaketi milele wala hafi, na vazi lao halizeeki wala halichakai, na ujana haumaliziki. Sote tutaingia peponi, na Allah tujalie ni miongoni mwa watakaobahatikiwa kuingia peponi kwa umri wa miaka 33. Hakuna mwenye mvi wala hakuna mtoto mdogo, wala sote tutakuwa miaka 33. Na tutakuja kuongelea mengi kwa khutba za usoni, sitaki kumaliza na haya maliziki yaliyoko peponi.
Anaongea tena Ibn Abi Dunya min hadithi Anas marfu'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khalaqa Allahu jannata adnin biyadihi, Allah ameumba pepo ya Adni kwa mikono yake. Labinatun bayda, jiwe jeupe. Walabinatun min yaquta hamra, na jiwe yatokamana na yakut, ni madini ambayo kwamba ni hamra, jekundu. Walabinatun min zabarjad khadra malatuha almisk wa hasbauha allu'lu wa hashishuha zafaran. Anasema na jiwe lingine imejengwa na zabarjad, ni aina za madini hizi ambayo kwamba zabarjad hiyo ni rangi ya kijani. Hebu angalieni pepo, jiwe jeupe, jiwe jekundu, na jiwe ambayo kwamba ni zabarjad rangi ya green, na jiwe rangi ya gold, manake ni jiwe la gold, na jiwe rangi ya fedha, manake ni jiwe la fedha. Hiyo itakuwa yapendeza vipi hiyo janna? Yapendeza namna gani? Alafu anasema wahasbauha al-lu'lu, na mawe yaliyopangwa pembezoni mwa pepo, mwa mito ile mito ambayo kwamba imetajwa minne katika Qur'an, kuna mawe vijiwe vidogo vidogo vimewekwa, nao ni lulu zimewekwa pale. Wahashishuha zafaran, na nyasi zinazomea hapo peponi ni zafarani. Subhanallah. Ikiwa pepo iko hivi, jiulize swali, mti wake ukoje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza mti wa peponi, ule muundo, ule muundi wa mti, saki yake, muundi wa mti. Allah anasema, mtume wake sallallahu alaihi wasallam anasema ni dhahabu, yote ni dhahabu. Kwa nini isiwe dhahabu wakati mchanga ni miski na zafaran, na pepo imetengenezwa na dhahabu na fedha na zabarjad na yakuta na labinatun bayda, labinatun hamra, labinatun khadra? Kwa nini hali isiwe hivi? Swali ni je, sisi twataka hii pepo? Kati ya dunia na hii pepo, kipi ndo tuna hamu nacho na kipi mwenye akili atachagua? Qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waislam, hii pepo ya Allah tabaraka wa taala aliyoiandaa iko na vitu vingi vizuri vizuri, havimaliziki kwa khutba hii moja. Na miongoni mwa vitu vizuri ni hivi nilivyotangulia kuvitaja. Na pepo ya Allah inanukia vizuri sana, vizuri sana, na harufu yake haipatikani na wale waliokuwa karibu tu, bal imekuja kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qatala dhimmiyan la yadkhul aljanna wala yajidu rihaha wa inna rihaha la yujadu bimasirati 100 am. Atakayemuua dhimmi, dhimmi ni kafiri aliyekubali kuwa chini ya uongozi wa Waislamu. Atakayemuua huyu hataingia peponi na hatoipata harufu ya pepo. Wajhu dalala ni hapa sasa. Na harufu ya pepo inapatikana kwa mwendo wa miaka 100. Yani uwe na umbali na pepo, uwe mbali na pepo kwa masafa ya miaka 100, bado wasikia harufu ya pepo. Yani pepo hiyo hapa, alafu wewe utembee mwendo wa miaka 100, ile masafa utakaokuwa kule bado wapata harufu ya pepo huku. Yanukia kiasi gani pepo hiyo? Yanukia vizuri sana. Ni mimi na wewe tumuombe Allah tabaraka wa taala awe ni mwenye kutuwafikia kufanya yale yatakaomridhisha, ili tuwe ni wenye kupata taufiki ya Allah, kurehemewa na yeye, kuingia ndani ya pepo hii. Mwisho namaliza na haya. Peponi Waislamu tutakula, tutakunywa, Je, tutakula nini? Je, tutakunywa nini? Tutakuja kuongelea hayo, lakini tujueni ya kuwa peponi hakuna choo. Peponi hakuna choo. Hapa duniani wewe tengeza nyumba yako vizuri, lakini choo lazima kipatikane. Ng'ara vizuri, lakini utaenda kila mahali, hata State House utaingia na sewage yako uliyobeba tumboni. Lakini peponi hakuna sewage, hakuna choo. Watu wanakula, wanakunywa, wanastarehe, wanafanya kila kitu. Choo chao ni jasho watakalolitoa, jasho hilo harufu yake ni misk. Hiyo ndo choo chao. Huko ndo kukojoa kwao na huko ndo kwenda choo kikubwa chao. Zaidi ya hapo hakuna. Maji yametajwa aina tofauti na Allah ameshaeleza katika Qur'an, na mengi yaliyobaki tutaendeleza khutba hii sehemu tutakaojaliwa kuendelea tena, kwa sababu nilianza Ijumaa iliyopita khutba hii. Tujueni hii ndio pepo ya Allah ametuandalia sisi, ili tuwanie kufanya yale yatakayokuwa ni sababu ya sisi kuipata pepo hii. Swali na kuuliza wewe na najiuliza mimi, je, tuko na haja na hii pepo? Je, twaitaka hii pepo? Je, tutauza dunia yetu ili tuipate pepo hii, ama tutaharibu pepo yetu na akhira yetu kwa sababu ya dunia ambayo kwamba inakwisha? Dunia iliyokuwa na maradhi, dunia iliyokuwa na kifo, dunia iliyokuwa na stress, dunia iliyokuwa na dhiki. Tuache neema kama hizi ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amewaandalia waumini. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, afaman yulqa fi an-nari khairun amma yati aminan yawm al-qiyama. Je, yule ambao kwamba atatupwa motoni ni mbora ama ni yule atakayekuja akiwa amepata amani na ameipata pepo ambao kwamba Allah anatuita wallahu yad'u ila dari salam ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'idhni. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka nafsan mutma'inna tu'minu biliqa'ik wa tarda biqada'ik wa taqna'u bi'ata'ik. Allahumma ighfir lana, Allahumma arhamna, Allahumma arzuqna, Allahumma 'afina. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت وحسن الختام عند الموت ونطق الشهادة في الموت وقول الثابت بعد الموت. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.